Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo shinikizo za kuhamia mifumo mipya ya uzalishaji wa nishati safi. Tupo Cairo, Misri, kungamua kinachojiri katika mkutano wa mazingira wa COP27. Baadaye mabadiliko katika kampuni kubwa za kiteknolojia za waacha wengi bila ajira. Tunachambua chachu hiyo, kisha mazungumzo baina ya serikali na miungano ya wafanyikazi wa umma nchini Afrika Kusini ya gonga mwamba, huku wingu la kushiriki mgomo likitanda. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. So dakta, hujambo popote ulipo, karibu katika toleo la leo, makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni lynace Mwashighadi. Naam, makampuni makubwa ya mitandao ya kijamii ndiyo ya hivi punde zaidi kuashiria kuzorota kwa uchumi, huku Meta, Twitter na kampuni nyinginezo zikitangaza mpango wa kupunguza idadi ya maelfu ya wafanyakazi wao. Na mmiliki mpya wa kampuni ya Twitter Elon Musk aliwafuta kazi nusu ya wafanyakazi wake wiki iliyopita, huku kampuni ya Meta inayomiliki Facebook ikitarajiwa kuachisha kazi zaidi ya wafanyakazi wake 11,000. Sasa ingawa Twitter iliripoti kuwataka baadhi ya wafanyakazi waliofukuzwa kazi kurudi, wengi wao wamefutwa kazi. Na nchini Ghana, ofisi pekee ya Twitter barani Afrika ambayo karibia ina wafanyakazi 20,000, kumradhi 20 wa kampuni hiyo walipokea notisi za kusimamishwa kazi siku 4 tu baada ya ofisi zao kuzinduliwa. Sasa Afrika ni mojawapo ya soko kubwa la ukuaji wa kimataifa la Twitter. Kwa hiyo hii itakuwa na athari gani kwa bara Afrika? Kampuni nyinginezo za teknolojia ambazo zimefuta kazi wafanyikazi ni pamoja na kampuni ya Netflix ambayo ilitangaza kwamba wafanyikazi wake 150 watafukuzwa kazi. TikTok ambayo walianza kuwafuta kazi wafanyikazi wake kama sehemu ya marekebisho ya kampuni hiyo nzima, alafu Snapchat ambayo iliwafukuza kazi 20% ya wafanyikazi wake kupunguza gharama. Na mitandao hii inapitia wakati mgumu kwa sababu kampuni zinazotoa matangazo ya kibiashara zinatazamia kupunguza gharama huku zikipambana na mfumuko wa bei na kupanda kwa viwango vya riba. Awali nimezungumza na Padili James, mtaalamu wa mawasiliano akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Nilianza kwa kumuuliza hatua ya kampuni ya teknolojia ya kuwafuta kazi wafanyikazi ina mtiririko gani haswa kwa bara Afrika. Tumsikize.
Mimi ninaona inaweza ikaathiri namna gani ambavyo bara la Afrika, hasa hasa kwa vijana ambao wanaanza kuchipukia katika tasnia nzima ya teknolojia ya mitandao ya kijamii, kutokupata nafasi ya kujifunza na kupata maarifa mbalimbali ama kuazima maarifa kwa makampuni makubwa haya kama Meta pamoja na Twitter. Lakini pia uamuzi wa Bwana Elon Musk ambaye ni mtu tajiri kabisa duniani kuweza kupunguza almost 50% ya wafanyakazi wake inaleta walakini kidogo juu ya namna gani ambavyo weledi ama juu ya namna gani ambavyo mwenendo mzima wa mwelekeo wa matumizi ya taarifa ama mwelekeo mzima wa uwekezaji katika teknolojia ya mitandao ya kijamii unavyoweza kuwa na shaka pale ambapo wawekezaji ambao hawana uzoefu kidogo na mambo haya wanapoweza kuingia, na sasa pale wanapoingia katika minajili ya kuwa wamiliki binafsi.
Na unaona kuna mwanya wa kisheria ambapo wale waliofutwa wanaweza kutumia ili kuweza basi, kama iwapo ni kulipwa marupurupu, manake swala hili zima ni jipya hasa katika kampuni ya Twitter, sio?
Ni kweli, na hatua hizo zimefanywa pia kule California. Kuna wafanyakazi baadhi wameweza kukata shauri mahakamani, lakini pia hata hapa kwa Afrika, kwa nchi ya Ghana ambapo Twitter iliweza kuweka makazi yake tangia Aprili mwaka jana, wanaweza kufanya hivyo, si tu katika kukata shauri mahakamani, lakini pia wanaweza wakachegeza kwa kutumia njia za mtandao kuweza kubadilisha sera na sheria za masuala ya kazi, hasa hasa katika kuhakikisha kwamba wanalindwa na wanapewa haki yao.
Kampuni ya Twitter hutengeneza takriban 90% ya mapato yake ya dola bilioni 5 kutokana na mauzo ambayo yanafanywa katika mtandao huo. Labda kwa wale ambao wanajihusisha na biashara za kuweza kutangaza mauzo katika mitandao ya kijamii, wana lipi la kufanya hasa ili kuhakiki kwamba bado wanaendelea kutengeneza mapato yao kupitia mitandao ya kijamii?
Namba moja ni kuhakikisha kwamba wanaweza kupanua mianya yao ya kupata fedha, hasa hasa kwa kuangalizia Ulimwengu mkubwa ambao unapanuka wa masuala ya michezo ya mitandao, lakini pia waweze kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakatoka katika ule mfumo wa kizamani wa kutegemea matangazo na kujaribu kuangalia namna gani ambavyo maudhui yanayotengenezwa na watumiaji wake yanaweza kuwapatia pesa, ambapo watumiaji mbalimbali watakopenda kufuatilia maudhui ya mtu fulani mwenye akaunti kwenye Twitter wanaweza wakalipia kiasi fulani ili waweze kufungua milango ya kujifunza maudhui mengine hivyo hivyo.
Naam, tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mfumuko wa gharama wa bei nchini Ghana ulifikia asilimia 40 mwezi Oktoba kulingana na mamlaka ya kitaifa ya takwimu nchini humo. Aidha, kiwango hicho kimekuwa kikiongezeka huku mfumuko wa bei wa gharama wa mwezi Septemba ukiwa asilimia 37.2. Jumamosi wiki jana, mamia ya raia nchini humo waliandamana katika mji mkuu wa Accra kushinikiza rais, makamu wake na waziri wa fedha kujiuzulu kutokana na ugumu wa maisha. Alafu zaidi ya watumishi 250,000 wa umma wataanza kushiriki mgomo Alhamisi wiki hii baada ya mazungumzo baina ya serikali na miungano ya wafanyakazi wa umma nchini Afrika Kusini kugonga mwamba. Wafanyakazi hao wanadai nyongeza ya mshahara ya asilimia 6 huku serikali ikisisitiza kutoa asilimia 3. Aidha, huduma kama vile utoaji wa pasipoti, vyeti vya vifo na leseni za udereva zimelemaa. Alafu soko la manunuzi la sarafu dijiti lilianguka kwa asilimia 10 katika majukwaa yote baada ya sarafu ya kidijiti ya Binance kujukwaa kubwa la kibiashara kusema linajiondoa katika mkataba wa kununua jukwaa pinzani la exchange FTX siku moja baada ya kutoa tamko la kuinunua. Binance imetaja usimamizi mbaya wa fedha kwa wateja kama sababu kuu ya kughairi mkataba huo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Takaangazia hivi punde shinikizo za kuhamia mifumo mipya ya uzalishaji wa nishati safi. Tupo Cairo, Misri kung'amua kinachojiri katika mkutano wa mazingira wa COP27. Na mtuvuke hadi nchini Misri sasa, ambapo kongamano la mazingira la COP27 linaingia siku yake ya 4 Alhamisi wiki hii, huku wasiwasi ukiibuka kwamba Afrika huenda isipate mgao wa dola trilioni 4 fedha zinazotakiwa kuzalishwa kila mwaka kukabili hatua ya kuhamia mfumo safi wa kuzalisha nishati. Viongozi kadhaa kutoka Afrika kama Rais wa Namibia wanatoa wito kwa mataifa tajiri zaidi ambayo ni wachafuzi wakubwa zaidi duniani kutoa msaada wa kifedha unaohitajika kukabiliana na chachu ya mabadiliko ya tabia nchi. Rais wa Rwanda akihudhuria mkutano huo pia alihoji kwamba wadau wasitumie kisingizio cha kwamba viongozi wa Afrika hawana uwezo wa kutumia fedha za mazingira ili wahalalishe hatua zisichukuliwe.
You are the greatest emitters. You are not doing anything. You are the criminals.
Wewe ndio mchafuzi mkubwa wa mazingira, hufanyi chochote. Wewe ni mhalifu mkubwa katika shauri hili, sio sisi. Sisi ndio waathirika. Sasa wao ndio wenye pesa, ndio wanaokuja na kupora rasilimali zetu na kuzichukua, na hamuwezi hata kurudisha kwa ajili ya wema na binadamu.
The most valuable contribution that developed countries can make is to reduce their emissions
Lazima wathamini mchango wetu kwamba nchi zinazoendelea zinaweza kupunguza uchafu haraka, wakati huo huo kuwekeza wakishirikiana na Afrika kutengeneza nishati mbadala za mazingira.
fast while investing with Africa to build sustainable clean power.
Kuhoji ikiwa Afrika iko tayari kutumia pesa haitakiwi kutumiwa kama kisingizio kuhalalisha hatua zisichukuliwe.
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesisitiza katika mkutano huo kuwa safari hii sharti kongamano hili lipate mwafaka kuhusu hatua za kuchukua.
The last 8 years have been the warmest on record, making every heat wave more intense and life-threatening, especially for vulnerable populations.
Miaka 8 ambayo imepita imekuwa yenye joto zaidi kuwahi kurekodiwa katika historia na imezidisha hatari kwa umma.
Sea levels are rising at twice the speed of the 90s, posing an existential threat for low-lying sea levels are rising at twice the speed of the 90s, posing an existential threat for low-lying island states and threatening millions of people in coastal regions.
Ujazo wa maji baharini umepanda mara mbili ikilinganishwa na miaka ya 90 na kuziweka hatarini zaidi nchi ambazo ni visiwa pamoja na mamilioni ya watu wanaoishi maeneo ya pwani.
Na tukisalia katika taarifa inayofungamana na hiyo ni kwamba kila wiki siku ya Jumanne nchini Kenya, mjini Kimanan viungani mwa mbuga ya wanyamapori ya Amboseli, wakati huu wa kiangazi imekuwa na changamoto si haba, haswa kwa wakulima wa mifugo, kizaazaa ikiwa ni mtihani wa kuwauza mifugo iliyodhoofika. Aidha, hatua hii inawalazimu wengi wa wakulima kuwauza mifugo yao kwa bei ya kutupa. Ann Ngugi na taslifu kamili.
Wakiwa wanajikaza kubeba uzito chini ya miili yao yenye utapiamlo, ng'ombe hawa ni dhaifu sana hata hawawezi kusimama. Tuko Kimana kwa siku ya soko, lakini chaguo kwa wanunuzi hakuna.
Wakulima wanasema hawana budi ila kuleta mifugo kwa hali hii, kwani bora uhai, bila kujali utapiamlo au mwonekano wa ng'ombe wao ni upi. Wanauza kwa kile wanachosema ni bei ya kutupa, kwani kurudi nyumbani mikono mitupu sio chaguo kwao. Kupata faida yoyote kutoka kwa ng'ombe wao wanapokuwa katika hali hii ya kusikitisha sio rahisi.
Sitakufa tu bure. Kwa hiyo hatuna la kusema eti ya kwamba hii tunauza kwa sababu tufanyie manufaa hii ambayo iliyokuwa na maana. Ng'ombe saa hii haiwezi hata kukusaidia. Saa hii ukiingia kwa hii soko unapata ng'ombe ya 5,000 na unaona kama 5,000 kwa mtu ambaye ako na familia haisaidii.
Upande mwingine, hali katika vijiji vya wakulima ni mbaya vile vile. Picha za mizoga iliyochomwa ili kuepuka harufu kali ya ng'ombe wanaooza sasa ni kitu cha kawaida. Kwa kukosa nyasi za malisho, wafugaji wengi wamekimbilia kulisha ng'ombe wao mchanganyiko maalum wa ngano na unga wa mahindi ili tu waendelee kuishi. Lakini hata hii inaongeza wasiwasi wao wa kifedha, kwani wanalazimika kulipa karibu dola 25 hadi dola 30 kwa gunia la unga. Huku ng'ombe wakiwa mojawapo ya vyanzo vikuu vya mapato kwa wafugaji wengi Kenya, sasa hawa wamebaki hoi.
Naam, taarifa ya kutamausha kutoka viungani mwa mbuga ya Amboseli. Na iwapo ilikupita, Uganda ilienda anga za juu tarehe 6 Novemba kwa kuzindua satelaiti yao ya Pearl Africa Sat 1, na sasa imesema kuwa pamoja na kutumia satellite hiyo kukusanya data za mambo kama vile hali ya anga, pia itatumia satellite hiyo kufanya majaribio uchapishaji wa tishu za binadamu za 3D. Na nchini Kenya kuna genge la wahalifu ambao si tu la kwamba wanakuibia, lakini wakati mwingine wanakufanyia hivyo, wanadai kwamba uwapikie. Mwathiriwa mmoja alisema wavamizi hao walivaa vinyago vya balaklava na kumtaka wapikie kitoweo cha kuku kilichokolezwa na pilipili. Nayo kampuni ya saa ya Rolex imeandika historia kwa kutengeneza saa inayostahimili maji zaidi duniani. Saa hiyo inaweza kuhimili maji kwa kina cha hadi futi 36,000 au karibu na mita 11,000. Na nimetimu mwisho mwa mitikasi hii leo. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili, au ukipenda wasiliana nami kupitia mtandao wangu wa Twitter @LinusM. Kwa niaba ya kila mtu aliyefanikisha makala haya, anasema shukran za dhati. Mola kiridhia. Hiyo kesho ekamiadi nami ni Lynace Mwashighadi, hadi wakati mwingine.